Whozu na Rita mambo yanazidi kuchangamka. Whozu na Rita mambo yanazidi kuchangamka, na kuna hizi tetesi za kwamba Rita na Whozu kuna kinamna wana mahusiano ya kimapenzi, kuna namna wana mahusiano ya kimapenzi. Hiyo ni kwa mujibu wa Maimartha ambako aliweza kumpigia Whozu akaongea naye kuhusiana na hiyo issue ya kuwa yeye ana mahusiano na Rita na Whozu ndo anafanya Rita anakuwa na kiburi na nini na vitu kama hivyo vingi sana Maimartha aliweza kuviongea. Sasa hizi skendo za Whozu na Rita zilianza kipindi kile ambapo walionekana kwa pamoja Whozu na Rita wakiwa gym wakifanya mazoezi kwa pamoja na vitu kama hivyo. Kuanzia pale ukaribu wao tukaanza kuuona na nini na nini, lakini watu walikuwa wakidai kuwa Rita ni shoga yake na Tunda, huenda ndio maana amekuwa karibu na Whozu, lakini watu wakasema hapana, Whozu na Rita kuna kijinamna. Haya sasa, Rita ameposti hapa picha zake katika muonekano mzuri na nini. Whozu bwana saka akaibuka pale na kutia komenti kwenye hizi picha ambazo Rita bwana kaweza kuposti. Whozu ameibuka hapa na kutia comment ambayo anasema Riri, Riri, alafu akaweka emoji ya moto, Riri akaweka emoji ya moto, ambako Rita amekuja na kumjibu kwa kumwambia yes yes, akaweka emoji ya kucheka. So hii Riri alikuwa anamaanisha Rita, au sio? Alafu Rita akaja akamjibu Whozu kwa kumwambia yes yes. Sasa hapa watu wamekuja na kuanza kutia neno, ambako Carrymastory pia amechukua screenshot ya hii comment ya Rita ya comment ya Whozu kwa Rita na jibu la Rita na kuweka kwenye akaunti yake na kila mmoja kusema lake. Kama huyu hapa anasema kwamba Whozu ulisema bora Mondi akapita, kwamba Whozu ulisema bora Mondi kapita, lazima pawe pazuri. Whozu ulisema bora Mondi kapita, lazima pawe pazuri. Huyu akaja akasema bad girl Riri. Huyu akaja akasema kuwa Juma Lokole alisema kuhusu wewe na Rita. Juma Lokole alisema kuhusu wewe na Rita, akamtagi hapa Whozu kwamba Juma Lokole bwana alisema pia kuhusiana na tetesi kati ya huyu Whozu na Rita, ambapo Carrymastory pia ameposti na kusema ila Rita hapoi wala haboi, akaweka emoji za kucheka kweli kweli kwamba Rita hapoi wala haboi. Huyu akaja akasema mzee wa vipolo Whozu vya Mondi kwenye 1 na 2. Kwamba bwana Whozu ni mzee wa vipolo vya Diamond Platnumz. Mzee alikuwa kwa Wema, ambako Wema alikuwa kwa Diamond. Rita pia huyu hapa kama kweli Whozu anamchukua basi Rita alikuwa kwa Diamond. Kwa hiyo mambo ni mengi kweli kweli. Huyu akaja akasema huyo ni kama Shemtosi tu kuwadi wanenga. Huyo ni kama Shemtosi tu kuwadi wanenga. So huyu hapa anasema kuwa Whozu bwana waga naye anatumwa na Billnass kufanya michakato kama ambayo alikuwa anaifanya Shemtosi. Huyu akaja akasema kwamba Januari hii anasaka kodi Nandy haki kwamba Nandy akishika simu ya Billnass unacheki kwamba Nandy akishika simu ya Billnass unaicheki kila hakikisha okay, simu ya Billnass unaicheki kila baada ya dakika 5. So huyu hapa anasema kuwa Rita Januari hii anaisaka kodi kwa udi na uvumba. So huyu hapa anamwambia Nandy kuwa hakikishe simu ya Billnass anaikamata, anaishika na kuikagua kila baada ya dakika 5. Huyu akacheka kweli kweli, mwingine akacheka kweli kweli, mwingine akasema kwa kweli. Huyu akaja akasema mdangaji kwamba mdangaji kwenye bidhaa yake ya utafutaji wa pesa, biashara ya udangaji inashuka siku itashuka siku moja. Huyu mwingine akacheka, mwingine akacheka kweli kweli, mwingine akacheka kweli kweli. Sasa kwamba mrembo wangu mwenyewe kwenye 1 na 2 Januari hii jamani, kodi ni ngumu. Kwa nini watu kuwa wanahisi kuwa Rita kila uhusiano ambalo yuko nalo ni kwa ajili ya kodi? Watu wanasema kuwa, mtu mmoja anasema, by the way sio mtu mmoja, watu wengi wanasema kuwa Rita kwa jinsi alivyo hawezi kukosa pesa ya kodi mpaka kufikia hatua Ya kujiaibisha mitandaoni. Hawezi kukosa pesa ya kodi. Sema ndio hivyo. Diamond Platnumz yeye kukataa kumlipia kodi alafu na mtoto kuvujisha zile message, ndo watu akaona kumbe huyu yuko after kodi only. Kwa sababu baada ya kukataa kulipiwa kodi Rita akawa amemind. So kila mahusiano sasa hivi ya Rita watu wanasema ni kodi ndo inatafutwa. Sasa katika hii Januari hasa do mambo yanakuwa ni mengi kweli kweli. Haya. Huyu akaja akasema kwamba wanangu wa kubeti. Okay. Huyu akaja akasema kuwa nasemaje huyo? Anasema kwamba anataka kodi kwa Whozu, huyo hana lolote. Kwa sababu kwamba Riri mwenyewe maisha yake yote ni hotelini. Kwa nini akiitwa asiitike? Yes, yes. Eti Riri mwenyewe maisha yake yote ni hotelini. Sasa kwa nini akiitwa asiitike? Yes, yes. Kama ambavyo Whozu amecomment kuwa Riri, alafu Rita akasema yes, yes. Huyu akaja akasema kwamba aje yale majani. Huyu akaja akasema kuwa wanaendana sana na hivyo Whozu kashajua shida yake ni kodi. Huyu akaja akasema pia kwamba nasemaje huyo? Anasema kwamba maharage ya Mbeya maji mara moja hachelewi kukuomba kodi huyo Whozu, kuwa naye makini. Huyu akaja akasema Riri my foot. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje huyo? Anasema ukiwa na hela tu wapo hawa wanaofaa kwa matumizi pesa. Huyu akaja akasema pia kwamba hizo ndo type zake Rita. Huyu akaja akasema tatizo yuko busy kutafuta kampani za wanaume maarufu, hana kazi wala biashara. Kitumbua ndio kina mweka mjini. Anasema kwamba atafute kazi, aache kujitoa ufahamu mitandaoni.